Kunyanyua kwao. Kwa hiyo hapa kuna tendo la kufa na kuna tendo la kunyanyuliwa. Qur'ani tukufu katika sehemu nyingine inatueleza kwamba Mwenyezi Mungu alishamnyanyua kwake. Alimnyanyua namna gani? Sawa na ahadi. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu ameeleza kwamba, nimeeleza wala shekhe hajajibu, naikimbia. Mwenyezi Mungu anasema walladhina yad'una min duni llahi, na wale wanaoita kinyume cha Mwenyezi Mungu, la yakhluquna shay'an wa hum yakhluqun, hawajaumba chochote na wao wameumbwa. Isa ni mmoja wale watu wanaitwa kama Mungu na watu wao. Mungu anasema amwatu, ni wafu hao, ghairu ahyain, hawako hai, wama yashuruna ayyana yubathun, na wala hawajui lini watafufuliwa. Hii aya inasema wale wote wanaoitwa kinyume Mwenyezi Mungu. Je, Isa haitwi kinyume Mwenyezi Mungu na watu wake? Qur'ani imetueleza hivyo. Mwenyezi Mungu anasema hawa wote ni wafu. Mwenyezi Mungu anasema wama Muhammad illa rasul kad khalat min qablihi rusul, Muhammad siye ila ni mtume, mitume wote kabla yake wamekwisha pita. Wamepita namna gani? Ziko njia mbili tu wamezifafanua. Afa imata au kutila, je, akifa au kuuawa. Inkalabtum ala aqabikum, je, mtarejea kwa visigino vyenu? Kwa mitume wote kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwemo Isa wamepita kwa namna mbili, aidha wamekufa au wameuawa. Isa bin Maryam Mwenyezi Mungu amekataa, wama kataluhu wama salabuhu, hawakumua wala hawakumsulubu, walakin shubbiha lahum, alifananishwa kwao kama mtu aliyekufa. Walimuona pale msalabani wakadhani kwamba amekufa, lakini ukweli ni kwamba alikuwa amezimia. Wao wanaosema kwamba yeye mtu mwingine aliwekwa pale alafu akanyanyuliwa mbinguni, umepata wapi ushahidi? Hakuna historia yote inayoeleza hii. Hata Imam Razi katika Tafsir Kabir anakataa kabisa kwamba katika lugha na kanuni asili mbali ya Kiarabu, bali ya lugha yoyote ile inakataa kwamba mtu mwingine min ghairi ya Yesu ndio awe shubiha. Anasema huku mbili kabla ya neno shubiha ziko dhamiri mbili ambazo zote zimemgusa Yesu, na baada ya shubiha kuna dhamiri zingine za huu zote zimemgusa Yesu. Haiwezekani huyu akawa mtu mwingine isipokuwa yeye yule yule Yesu. Yeye ndio alifananishwa, walakin shubiha lahu, Yesu alifananishwa na mtu aliyekufa. Waliomwona pale wakadhani amekufa, kumbe tu alikuwa amezimia. Baadaye wanafunzi wake walimchukua wakenda wakamtibu ndani ya pango ya Sura ya na baadaye akasafiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema lau kana Musa wa Isa hayyaini lama wasi'ahuma illa tibai, kama Musa na Isa wangekuwa hai wasingekuwa na njia isipokuwa kunifuata. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hawako hai Musa na Isa. Wewe unasema wako hai kwa ushahidi gani? Wapi Qur'ani tukufu inaposema kwamba Isa yuko hai mbinguni, kapandishwa mbinguni? Hili swali nataka shekhe wangu uje ulijibu. Sasa ni kipindi changu mimi kuuliza wewe. Hujathibitishia watu hapa hayo mnayoyadai kwamba Isa bin Maryam yuko hai mbinguni, hajafa mpaka leo, bali Qur'ani tukufu inatuambia mitume wote kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam khalas, wamepita kwa njia mbili tu, mata au kutilu, matu au kutilu, aidha kwa kufa au kwa kuuawa. Wewe unaposema kwamba Isa bin Maryam hajafa, tunaomba ushahidi utupe. Kwa hiyo hizi aya zote zinathibitisha wazi kabisa, hujaigusa hii aya. Mwenyezi Mungu anasema watu wanaoitwa kinyume cha Mwenyezi Mungu amwatun, tena anasisitiza ghairu ahya, wafu wala hawako hai. Anatilia mkazo wama yashuruna ayyana yubathun, wala hawajui lini. Hii aya falamma tawafaitani, kama nilivyosema, siku ya Kiyama Isa bin Maryam anapoulizwa na Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwamba hajui kile ambacho watu wake walichokuwa wakishika. Siku ya Kiyama Isa bin Maryam anaonyesha kwamba hana habari kwamba watu wake walishika yeye na mama yake kuwa miungu wawili, hajui. Sasa hii inaonyesha kwamba mpaka siku ya Kiyama Isa bin Maryam hatakuwa amerudi tena hapa duniani kama sheikh wetu anavyodai kuja kuwashuhudia watu wake, wala jibu lake lisingekuwa hivyo, maana angesema mimi nilirudi na nikarekebisha niwaambia, lakini anaonyesha kwamba falamma tawafaitani, uliponifisha kunta anta raqiba na wewe ndio ukawa mwangalizi wa hayo hajui. Kwa hiyo inaonyesha mpaka siku ya Kiyama Isa bin Maryam hatorejea hapa. Swali langu sasa, mimi ndio wa kuuliza swali.
Muda, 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 muda.
Huu muda wa kujibu, muda wa kuuliza swali sasa, dakika 3 za kuuliza swali.
Muda. Mwenyekiti, nafikiri umeshaelewa iliyoongelewa. Tutoke tena nje ya mada tena tukatafuta mada nyingine. Wewe hapo ni kujibu sana.
Mwenyekiti, kabla ya hapo Hivi tuwe makini sana kusimamia ili mhadhara uwe wa amani na tuondoke hapo watu wameelewa.
Naam. Naam.
Unakumbuka swali?
Yeye ndo kauliza swali.
Majibu umeyasikia yaliyotoka?
Nataka niulize swali kwa sababu
Sikiza, hatuko hivyo. Hatuko hivyo. Umesema nimekumbuka swali, sio hivyo eh? Je, unaweza kuniambia majibu? Japo kipengele kidogo tu kama mwalimu wangu kajibu hivi.
kwa maswali kwamba
Unaona kumbe na wewe upo.
Nasema niulize swali sana, dakika 3 mimi nakuuliza swali.
Hiyo hatutaki. Sikiliza bwana, sikiliza.
Sasa unauvamia mjadala mwenyekiti.
Haya, subiri.
Mimi naona niko dakika 3 sasa, nimuulize swali dakika 3, nimuulize swali.
Subiri. Wajua shekhe wewe. Sikiliza alim.
Wewe unafikiria nini hasa kuja kutangaza?
Sikiliza wewe. Shehe, sikiliza ndugu yangu, sikiliza.
Inaonekana wewe unaogopa yale utakayoyasema mimi na majibu bado nakuogopesha.
Sikiliza basi shehe, sikiliza.
Niko dakika 3 nakuuliza swali.
Usiwe mtaalamu wa kuongea. Wajua tumekupa huyu mzee.
Niko dakika 3 zangu nakuuliza.
Sikiliza basi shehe, sikiliza.
Dakika 3 mimi nimejibu kwa dakika 5.
Tumekupa huyu shehe mzee kwa sababu tunakutambua. Sasa kama huamini, twende na mimi.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mwenyekiti, mhadhara huu ni wa amani na mzuri kabisa, lakini kitu ambacho kinashangaza ni kitu kimoja. Wenyeviti kwa wenyeviti wanapozungumza, sisi wasemaji tukinyang'anya maiki tunaharibu utaratibu. Kwa sababu gani? Mimi kumpora maiki na pia mwenyekiti wangu naweza, lakini huwa naheshimu. Maana yake nini? Mimi kwa umri ni mkubwa kuliko huyu, lakini hapa cheo sasa, cheo cha mwenyekiti huyu, maana yake huyu ni mkubwa kuliko mimi. Umri wangu unakaa pembeni, mwenyekiti ni mkubwa, jambo lolote mwenyekiti aliruhusu mimi. Sasa ikifika wakati kwamba mimi namnyang'anya maiki huyu, inakuwa tatizo. Mjadala kama huu unakuwa si mzuri. Watu wazima tutaunda vitu ambavyo sivyo, na sisi mkutano huu tumeomba kwa kibali, tuko hapa kwa kibali, tunahitaji tufuate taratibu ambazo zile polisi wametuambia, athari ambazo hapawezi kutokea chochote, kutokea amani. Kwa hiyo kama kutatokea viashiria vingine, itabidi tuahirishe mkutano, kwa sababu sisi ndio tuliomba kibali mkutano huu. Ikifika wakati msemaji unampora maiki mwenyekiti ambaye yeye ni bosi kwako wewe, nidhamu ya mkutano inakuwa ipo. Mwenyekiti na mwenyekiti kazi yao ni kuzungumza, hao ndio wanaozungumza. Alafu
haya, asante, mpe mwenyekiti.
subiri kidogo, subiri kidogo, subiri mwenyekiti. Wewe mwenyekiti unakuwa maiki hapo unakaa hivi kimya, unamwacha tu. Wakati utengeneza amani, subiri kwanza. Mimi naona mazingira mazuri hapo ili tuweze kuendelea na mkutano vizuri. Mimi mwenyekiti tayari nimeanza kuvuruga mkutano huu. Au mnasemaje Waislamu? Ndio mwenyekiti nimeanza kuvuruga mkutano huu. Kwa hiyo nasema mimi nisimame nikutengeneze vizuri mkutano huu tuweze kwenda sawasawa. Kama wenyeviti hawapati heshima yao, huu mkutano hakuna haja ya kuendelea nao, utakuwa ni mkutano wa kihuni. Wewe kutoka Morogoro, mimi kutoka Dar es Salaam. Unaona? Kama ni wewe umetoka Morogoro, mimi kutoka Dar es Salaam. Unaona? Kwa hiyo tunazungumza mambo hapa kitaalamu. Mwenyekiti akizungumza na mwenyekiti mwenzake wanatengeneza mustakabali mzuri ili hapa tuweze kuelewana na wewe. Angalia mwanzo hapa hatukuelewana mimi wewe. Mwenyekiti akaingilia kati, ukatengeneza utaratibu wa dakika, tukaendelea. Kwa hiyo mimi naomba subiri kidogo, namrudishia maiki tena mwenyekiti.
Asante, nimeshakuelewa.
Mwenyekiti, haya, tengeneza mazingira mazuri, umwachie mwenyekiti.
Haya, mwenyekiti kaa kwanza. Kwa muda ngoja nieleze kidogo. Samahani lakini.
Na sasa nakusikiliza unachoongea, ongea tu.
Samahani kidogo. Mimi nafikiri sisi hapa sasa hivi imeshakuwa ni sisi Waislamu ni ndugu.
Kusimama mimi kazi yangu. Naam.
Na kama ni ndugu tunaelimishana aya za Qur'an na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa isiwe kwamba sasa hivi sisi ni wazungumzaji wakuu.
Sasa hivi ni swali kwa jibu. Sisi nafikiri tukae kimya kama refa anavyoendelea na nyuzi zake za uwanjani, sisi tuangalie kosa linalotokea, tuangalie hao tulioweka hapo pembeni wacheze na muda tu. Sisi tupange sasa hivi dakika ngapi kuuliza, dakika ngapi kujibu. Kwa hiyo akishajibu dakika, akiuliza dakika 3, kajenga swali lake vizuri, akauliza, huyu atajibu dakika 5, anamaliza, anauliza tena yule dakika 3, atajibu dakika 5. Hao ataangalia muda, sisi tunyamaze. Nafikiri itakuwa inaendelea vizuri.
Mimi nafikiri hiyo ndio point. Na swali limeulizwa mara ya kwanza dakika 3, huyu kajibu dakika 5. Huyo hapa mimi kazi yangu ni kumpa mwalimu. Ndio maana nilikuuliza wewe kwamba unakumbuka swali la mwalimu wako.
Nasema hivi sasa, Haya yameisha, niache ya nyuma.
Basi haya yameisha. Mimi nimpe mwalimu wangu baada ya kusikia majibu kutoka kwa mwalimu wako.
Huyu sasa anauliza swali. Yes,
Sasa nimuulize mwalimu wangu, umeelewa au hujaelewa? Huyo akiuliza swali lingine, maana yake siku ya pili akijibu huyo anamaliza, mwisho akikaa yeye ndiye anauliza swali upande wa huku.
Hamna shida.
Waislamu takbir. Takbir. Waislamu, swali ambalo nimeuliza kwanza nilihitaji aya, aya haitapatikana. Nimeuliza swali katika inni mutawafika wa rafiuka ilayya. Maneno haya tafsiri zote tunafasiri kwamba ewe Isa, nitakutimizia au nitakuua, nitakuua na nitakuleta kwangu. Wakati huo hapa Isa aliapa ndugu yetu katika muda wangu, baadaye swali ikatenga, akaja kwenye fani Khalid, msomi kutoka Morogoro, anafasiri kwamba Khalid ni kifo, Khalid ni khalaa ya khuluu. Ukifasiri kwamba hii Khalid imekuja kwa taarifi, njoo katika Bakara, wa idha halau ila shayatin, kwa sababu ni halau imekuja katika jamu mutakalisalim, ni halati imekuja katika muannath, tafsiri yake ni ile ile. Ina maana wanafiki hao wanakufa, alafu baadaye wanakwenda kwa marafiki zao. Ukifasiri kwamba ni halati ni kifo na ni halau, tafsiri yake itakuwa nini? Itakuwa na msomi. Kwa hiyo halati inabakia kupita tu, haiwi kifo. Swali langu, nataka aya moja kwa moja kwenye Qur'ani ionyeshe, tusiamini kwamba kunyakuliwa. Toa aya kunyakuliwa. Kunyakuliwa ni hatua ya pili. Kwanza kafa huyu mtu mwenyewe. Tukijua kwamba kishakufa, tuangalie kunyakuliwa wapi kafa. Mungu anamwambia inni mutawafika, nita kufisha, nita fika tena, nita hajamuua hapa bado. Toa ushahidi wa moja kwa moja, Mungu anamuua Isa. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri mimi ndio nahamisha swali kuleta huko kama mwenyekiti. Kwa hiyo mwenyekiti mwenza
Mwenyekiti wawili hapa, usichukue mamlaka ya mwenyekiti mwenzako.
Anayepokea swali huko ni mwenyekiti wako, alafu anakupa wewe ujibu.
Nijibu. Sasa wewe tena unaingilia huko. Wacha niulize wewe mtu wako, mwache mwenyekiti huyu.
Basi mwache. Basi mimi nafikiri twende na haya.
Mwenyekiti, usiharibu wewe kaa kimya,
Basi bwana, malizia vitu yao.
Sasa na dakika 5, alafu nitakuwa na dakika 3 za kumuuliza. Shehe anasema sijatoa aya. Kwanza ameuliza inni mutawafika, mimi nitakufisha. Je, hili swali amemuuliza wakati yuko hai? Ndio. Isa bin Maryam alipoona wanafanya mpango wa kutaka kumuua kifo cha msalaba kile cha kumshusha daraja, alimwomba sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamletea malaika, akamfunulia ufunuo, inni mutawafika, mimi ndio nitakayekufisha kifo cha kunyanyua daraja. Sio hicho wanachotaka kuua wana wa Israeli, cha laana, cha kushusha daraja. Ndio maana akasema warafiuka ilayya. Ukishakufa mtu, roho na mwili vinatengana. Kwa inni mutawafika, nitakufisha, roho na mwili vishatengana. Warafiuka ilayya, nitakunyanyua kwangu. Pia anasema sijatoa aya hata moja kuthibitisha kwamba Isa bin Maryam amefariki. Nimempa aya mpaka hivi hajaigusa. Safari ya pili ameingia sasa hivi, anaikwepa, anajifanya kama hamna aya. Mwenyezi Mungu anasema wale wote Wanaoabudiwa kinyume cha Mwenyezi Mungu amwat, ni wafu. Mbele anasema ghairu ahyain, hawako hai. Wama yashuruna ayyana yubathun, na wala hawajui lini watafufuliwa. Mungu anasema hivi. Hapo anakuja sema hajasema haya, tunamwomba haya. Kuna watu wanasikiliza kwa makini, na kwa hakika sisi ndio huwa tunawafuata. Wanasikiliza kwa makini, najua nimetoa haya. Walladhina, wale wanaowaita kinyume cha Mwenyezi Mungu, la yakhluquna shay'an, hawajaumba chochote, wa hum yukhlaquna, wameumbwa. Amwatun, wafu, ghairu ahyain, hawako hai. Wama yashuruna ayyana yubathun, wala wajui lini watafufuliwa. Mara tatu Mwenyezi Mungu anasema hao mitume wamekwisha pita. Sheikh anaweza kueleza kwamba mitume hao waliokwisha pita mradi wake ni kwamba hawajafa. Neno khalat Mungu kishalifafanua pale pale mbele, nimemsomea wala anajifanya la. Aya inasema hivi, wama Muhammad illa rasul kad khalat min qablihi rusul. Hakuishia mbele, anasema afa imata, je, huyu Muhammad akifa au kutila au kuuawa, inqalabtum ala athabikum, mtarejea kwa visigino vyenu. Hii aya ilisomwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakar, ilisomwa na Hadhrat Abubakar wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshafariki. Hadhrat Umar akapanga mradi akasema kwamba Muhammad hajafa, amekwenda tuko na akarudi baada ya siku 40. Ndipo Hadhrat Abubakar akaisoma aya hii, na hakuna hata sahaba mmoja aliyesema mbona Isa bin Maryam naye yuko huko atarudi. Hakuna. Hii ni itikadi ambazo zimeingizwa na mashehe wetu siku hizi kwamba Isa bin Maryam yuko huko atakuja hapa tena akiwa hai na kiwiliwili chake. Hakuna aya hata moja inayosema kwamba Isa bin Maryam alinyanyuliwa mbinguni na kiwiliwili chake au hajafa hata kidogo, bali kinyume chake ziko aya hizi, wama Muhammad illa rasul kad khalat min qablihi rusul afa imata au kutila inqalabtum ala aqabikum. Muhammad si ila mitume wote kabla yake umeshapita, umepita namna gani? Mbele anafafanua afa imata au kutila, kama Muhammad ikiwa au akifa au kuuawa, tarejea kwa visigino vyake. Isa bin Maryam Mwenyezi Mungu alikataa makatalu wama salabu, wala wakumsulubu, yani kumfisha pale msalabani. Kusulubu maana sal hiya alkisratu almarufa, Tajul Urus inatueleza hivi, ni kuua kwa aina fulani maksusi. Kwa hiyo wale walitaka muue pale msalabani, wathibitishe kwamba amelaaniwa, lakini kwa kuwa yule alikuwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, Mungu hakuruhusu kitu kama hicho, akamwepusha, akamfananisha kama vile aliyekufa. Walipomwona wakadhani kwamba amekufa, kumbe alikuwa amezimia. Pia kusema mtu mwingine aliletwa pale, hiyo imeshakwambia kwamba hiyo haikubaliki katika lugha yoyote, wala hakuna sehemu yoyote, historia yoyote au kitabu chochote kinaeleza kwamba mtu mwingine aliwekwa pale. Shubiha katika tafsiri ya Kiarabu hapa, manake yeye mwenyewe Isa bin Maryam ndio aliyefananishwa, sio mtu mwingine akaja kufananishwa na Isa. Hii anatueleza ni tafsiri kabir, Imam Fakhruddin Razi anatueleza hiyo kanuni, anasema haiwezekani mtu mwingine aje kama vile wanavyotueleza mashehe wetu. Kwa hiyo hizi aya hii Mwenyezi Mungu anasema wale wote wanaoabudiwa.